E bwana, ni jukumu letu la kuzidi kukukumbusha kipi tunakifanya na kipi tunakufanyia wewe mwananchi. Leo tena tumewaletea jengo hili hapa. Jengo hili lina jumla ya vyumba vitatu, kwa maana kwamba lina master moja, lina self bedroom na ina single moja, lina public toilet yani choo cha wote, lina sehemu ya chakula na ina jiko na ina store. Kwa hiyo jengo limekamilika na ni la kisasa kabisa. Tumekuletea tena leo hili hapa jengo ambalo ni jengo ambalo linatumia eneo kidogo, hata material yake ni machache yanayotumika kwenye jengo hili. Kwa nini nakwambia inatumika material machache? Kwa sababu gani? Hili jengo lina jumla ya bloko 2500 zinaweza kutumika kulijenga hili jengo, kulisimamisha boma ile. Pia tofali za kuchoma zinatumika tofali 8000 ambazo zinaweza kutumika kwenye hili jengo. Bati ni bati 90 na mbao ni mbao 120. Na mgawanyiko wa hizi mbao 120 kwa maana kwamba mbili ya mbili kwa nne ni mbao 35 na mbili kwa tatu ni mbao 55 na moja kwa kumi ni mbao 30. Kwa hiyo ni jengo ambalo linaweza kumaintain material machache kwa ajili ya kulikamilisha. Maana hili jengo lina urefu, lina upana wa mita 10.45 na urefu mita 12.95. Lina upana huo. Kwa hiyo sasa lina square mita 135.32 na inaweza kukaa kwenye kiwanja ambacho kina mita 15 kwa 15. Kwa hiyo ni kiwanja ni kidogo kabisa. Ni kidogo, ni kidogo, ni kidogo. Inaweza likakaa hili jengo. Hili jengo na muonekano wa bati kama ulivyoona pale hapo nyuma, muonekano wa bati umekaa vizuri kama hivyo, na picha zake kama unavyoziona hapa zinaendelea kutembea. Picha ni nzuri, jengo ni zuri na alitumia material mengi. Kwa hiyo sisi kama jukumu letu la kukukumbusha kipi unapaswa kufanya na kipi unatakiwa kufuatilia, ni tunazidi kukufanyia na tunazidi kukutimizia na tutazidi kukuwekea zaidi na zaidi na zaidi ramani zaidi. Wewe cha kufanya, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu kama Ramani Huru, na ukihitaji maelezo zaidi unaweza ukatupigia simu namba hizi hapo zinazoonekana hapo kwa chini. Unaweza ukatupigia tukakupa maelekezo zaidi kuhusu jengo ambao unatamani uwe nalo au unatamani sisi tukuwekee hapa. Kwa unaweza ukatupigia kwenye hiyo namba hapo unayoiona hapa. Na endelea kutazama picha hizo, picha za kushoto, mbele, nyuma, muonekano wa paa lake uko kama hivyo unavyoona hapa. Na hili jengo lina pochi mbili, kwa maana kwamba ina sehemu mbili za kuingilia. Kuna sehemu ya mbele ambayo tunaita front porch na kuna sehemu ya nyuma ya jiko ambayo tunaita ni side porch au kitchen porch. Ina sehemu mbili, kwa hiyo ni jengo la kisasa kabisa na inakaa kwenye eneo dogo kama ambavyo nimekueleza hapo nyuma. Kwa hiyo endelea kutazama picha hizi hapo. Cha muhimu hakikisha una subscribe kwenye YouTube yetu ili uwe unapata video mara nyingi kila tunapoziweka, uwe wa kwanza kuzisikiliza na kuzitazama. Pia unaruhusiwa kututafuta kwenye hizi namba hapa muda wowote unaweza ukatafuta.